Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuimarisha miundombinu ya afya kwa kufanya matengenezo na kujenga miundombinu ya kisasa na kusogeza huduma ya afya karibu na wananchi, huku mfumo wa rufaa ukiboreshwa zaidi. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua kituo cha afya cha daraja la pili cha Kendwa kilichopo wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, ikiwa ni miongoni mwa shamrashamra za maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar.
Napenda niwahakikishie wananchi wote kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejipanga vizuri kuhakikisha changamoto hizi katika sekta ya afya zinapatiwa ufumbuzi. Kwa mfano, hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo katika hatua za mwisho kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya kupitia mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Aidha, kuna mipango mahususi ya kuongeza idadi ya wafanyakazi wa afya katika vituo vya afya na hospitali, lakini pia kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana kikamilifu na kwa wakati. Lakini vile vile serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya afya kwa kufanya matengenezo au kujenga miundombinu ya kisasa na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, huku mfumo wa rufaa ukiboreshwa.
Pia Makamu wa Rais ametoa wito kwa Wizara ya Afya, madaktari na wahudumu wa afya kuongeza jitihada za kutoa elimu ya afya, hususani ile inayolenga kuwakinga Watanzania dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hassan Hamisi Hafiz, amesema wizara itaendelea kuhakikisha huduma zinatolewa katika sekta ya afya zinaendana na wakati, ikiwemo kuongeza vifaa mbalimbali vya kisasa.
Makamu wa Rais, commitment yetu sisi Wizara ya Afya ni kama ifuatayo: kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora ya afya kwa wananchi wetu, hasa ukizingatia Mheshimiwa Rais wetu ameazimia katika kuhakikisha wanapata huduma bora, na akisema kwamba yeye ni daktari ataendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Mheshimiwa, kama ulivyoona tayari tumeshaweka vifaa, tumeshaweka wataalamu, lakini kusimamia jengo hili liendelee kuwa hivi hivi na kuendelea kila siku. Mheshimiwa, nakuahidi kwamba tuna vifaa vya kutosha ambavyo vingine vinakuja, lakini kuna mtu alisema dawa. Nataka nikuhakikishie Wizara ya Afya Zanzibar tumejipanga katika kuhakikisha tunawapatia madawa wananchi wetu kwa kutumia njia ambayo tunaenda kuitangaza kesho kutwa ya outsourcing, kwamba hapa tutawapa watu binafsi watoe huduma ya dawa. Mwananchi akisha kuandikiwa dawa anakwenda dirishani atapata dawa zote, hakuna njoo kesho wala hakuna, vyote zitakuwepo.
Faustin Gimu, Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.